A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nazo, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza ndani ya Qur'ani kwamba ametuneemesha neema nyingi sana kiasi ambacho kama tutaamua kuzihisabu moja baada ya moja tutashindwa kuzipatia idadi yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, endapo mtaamua kuziorodhesha na kuzihisabu neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi hamtaweza kuzidhibiti kiidadi. Kwa tunapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla na kwa uchache, japo kusema alhamdulillah. Halikadhalika tunapaswa kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwani yeye ndiye mtume ambaye aliyetufunza ustaarabu na dini hii ya Uislamu kwa ujumla. Kwa uchache tunatakiwa mara zote tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japo kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Ndugu zangu Waislamu, kwa muda huu mchache sana tunataka tukumbushane juu ya jambo zima la kuadhimisha na kuutukuza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambao si muda mwingi sana ambao tutauingia ndani yake. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moja katika tunu kubwa sana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametunuku nazo sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi, kwa wale ambao wamepata tunu kama hii, wanapaswa kuitunza na kuitumia vizuri tunu kama hii ili wanufaishe ndani ya maisha haya ya dunia na hata huko akhira twendako iende ikawanufaishe. Sasa kwa vile bado huu mwezi haujaingia, tunatakiwa tujiulize mimi na nyinyi kwa pamoja, ni namna gani twaweza kuupokea mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Dini yetu ya Uislamu siku zote inawataka watu wanapopewa tunu na zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunu kama ile waitumie vizuri, yani isije ikaja tunu ama zawadi halafu wakaonekana watu tunu kama ile hawaitumii vizuri, yani fursa kama ile hawakuitumia vizuri. Sasa vipi, kaifa nastaqbilu shahra Ramadhan, ni namna gani twaweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mwezi mtukufu wa Ramadhani unaweza kupokelewa kwa moja ya aina mbili. Iko istiqbal arruhia na iko istiqbal aljasadia. Kuna watu wanaweza wakaupokea mwezi wa Ramadhani kiroho na kuna watu wanaweza kuupokea mwezi wa Ramadhani kimwili. Sasa mumin siku zote anatakiwa unapokuja mwezi wa Ramadhani aupokee kiroho zaidi, na wala asije akakimbilia kuupokea mwezi wa Ramadhani kimwili. Sasa swali litakuja, kuupokea mwezi wa Ramadhani kiroho ni vipi na kuupokea mwezi wa Ramadhani kimwili ni vipi? Kuupokea mwezi wa Ramadhani kiroho maana yake ni kwamba kuandaa maandalizi ambayo yatakayoweza kuilea roho zaidi na kufikia katika lile lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitangaza ndani ya Qur'an kwa wale ambao watakaofunga mwezi wa Ramadhani. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Imefaradhishwa kwenu nyinyi ibada hii ya funga kama ilivyofaradhishwa kwa wale ambao waliopita kabla yenu. Lengo kubwa ni kwamba muweze kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi utaweza kufika katika daraja ya taqwa? Ni ujiandae katika maandalizi ya kiroho. Hili ndo linaweza likakufikisha kwenye huo ucha Mungu. Sasa roho inaandaliwa vipi? Ni kwa kuweka azma kwanza juu ya yale ambayo mtu amekosea, madhambi aliyoyatenda ndani ya miezi iliyopita, kwa kukerebisha nia yake na kutia nia iliyokuwa sahihi kabisa ya kuweza kuyaacha maasi yale na kuanza kuchukua hatua nyingine kwa ajili ya kutengeneza uchamungu wake. Hii ndio hatua ya kwanza katika kuilea roho, kuipeleka katika uchamungu, yaani ni kutubia. Tutengeneze toba ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atupokelee zile toba zetu. Tunaingia ndani ya Ramadhan, tuwe tayari tumeshatengeneza roho zetu kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhan. Kisha ndipo hapo tutaanza kupania, yani kutenda ibada za kheri zaidi, ili inapoingia ile Ramadhani na kumalizika kwake iwe imeacha athari ile ya uchamungu. Hii ndiyo hatua ya kwanza ya kuilea roho. Na huwezi kusema mimi nitatengeneza tu mwili wangu bila ya kutengeneza roho ndo ukawa mtu. Hiyo haiwezekani, kwa sababu tunasema kuna watu wao wanaiandaa Ramadhani au wanajiandaa na Ramadhani kwa miili yao zaidi, kwa kutafuta pesa ya iftari, labda bajeti ya iftari namkutia mtu ashaweka sasa, kuanzia labda iftari yenyewe, nazi, nini, vitu vya ambavyo vinatumika katika kujiandaa na Ramadhani kwenye kula. Sasa haya ni maandalizi ya mwili, sio maandalizi ya roho. Na mtu siku zote hatambulikani kama mtu isipokuwa hutambulikana pale anapokuwa na roho. Niwape mfano hivi, mmoja wetu sasa atokwe na roho yake, kwa maana afariki, yule hatozingatiwa tena kuwa ni mtu aliyekuwa hai, ingawa ule mwili upo, hata kama tutaupaka mafuta unukie kiasi gani, lakini hawezi kuonekanwa ni mtu wa maana tena, kwa sababu tayari ile roho imefanyaje? Imekushatoka. Kwa hiyo mtu anatambulikana kuwa ni mtu pale ambapo anakuwa na roho ndani ya mwili wake. Kwa hiyo halikadhalika basi, ili uwe mtu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, si katika macho tu ya watu, ni pale ambapo utakuwa umetengeneza roho yako. Na roho inatengenezwa kwa kuiandaa toba kwanza, kisha baadaye ndio kuchukua hatua za kuelekea katika kutenda ibada nyingi sana ambazo zitaweza kumnyanyua mtu daraja. Kwa hivyo basi, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika kufahamu thamani ya mwezi kama huu, akawahusia watu, akawaeleza watu maneno mazito sana ambayo yanaashiria wazi kama mtu atakuwa tayari amejiandaa kiroho kuipokea Ramadhani, atawenda kuyapata mambo kama hayo. Kwa uchache nitaisoma hadithi moja ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo imepokelewa na sahaba wa Mtume sallama Jabir bin Abdullah. An Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma, kutoka Jabir bin Abdullah, Allah mwenye radhi na baba yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, ni kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja katika darsa zake anazowafundisha sahaba zake, alisema utiyat ummati fi ramadhana, umepewa umma wangu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, khamsan, mambo matano, lam yu'tahunna nabiyyun qabli, mambo matano hayo hajapatapo kupewa nabii yoyote kabla yangu. Yani hakuna mtume ambaye aliyepewa mambo matano hayo katika mitume waliopita kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni kwanza inaonyesha sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini halikadhalika inaonyesha sharafu ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume akasema amma wahidatun, ama moja katika hayo matano, sema fa idha kana awwalu lailatin, itakapokuwa ule usiku wa kwanza wa Ramadhani umeingia. Fa idha kana awwalu lailatin, utakapokuwa usiku wa kwanza wa Ramadhani umeingia, nadhara Allahu azza wa jalla ilayhim, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawaangalia waja wake kwa jicho la huruma na mapenzi. Yani mtu wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama atakapobahatika kufikwa na Ramadhani, ule usiku wa kwanza tu wa Ramadhani unapoingia, hajafunga, maana funga tunaianza alfajiri kwa mkia siku ya pili, basi hupata nadhara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni fursa gani hii au ni bahati gani iliyokuwa kubwa ambayo ya kupatwa na wewe kuonekana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho lake la huruma? Kwa sababu kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala yeye hawahurumii hata kama watabahatika. Lakini kama wewe ni mfuasi wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na umejiandaa vizuri kama tulivyosema hapo nyuma kwa toba vizuri, Ramadhani inakuja umeshaleta istighfar kwa wingi, umeshaazimia kujitoa ndani ya madhambi ambayo uliokuwa nayo, basi unapata nadhara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman nadhara Allahu azza wa jalla ilayhi, na yeyote yule ambaye atakayeangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lam yu'adhibhu abadan. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Maneno mazito sana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mja wake kama huyu hatomuadhibu milele na milele, yani hatoenda kupata adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa nini kilimfanya hivyo? Ni kwa sababu tu ya kupata sudfa na bahati ya kuingia mwezi wa Ramadhan na yeye akawa yuko hai, na kabla haijaingia Ramadhan ikawa tayari ameshasuhuliana yeye na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuleta toba. Hili la kwanza. Wa amma thaniyatu, ama jambo la pili ambalo pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema umepewa umma huu na hawakupewa mtume yote katika mitume waliopita, anasema fa inna khulufa afwahihim, hakika harufu ya vinywa vyao wale watakaofunga huo mwezi wa Ramadhani, hina yumsuna, pale wakati ambao wanafikwa na jioni. Kwa sababu mara nyingi mtu aliyefunga kuanzia mida ya mchana mchana 6 7 kwenda mbele huwa kinywa chake kinaleta harufu. Sasa Mtume anasema fa inna khulufa afwahihim hina yumsuna, basi hakika harufu ya vinywa vyao pale wanapofikwa na jioni, atyabu inda Allahi azza wa jalla min rihi lmiski, ile harufu inakuwa ni nzuri zaidi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski. Hemna hapa tujiulize, ni thamani gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyoithamini ibada hii ya somo, anavyomthamini mja. Maana akiwa ameithamini harufu ya aliyefunga, maana yake huyu aliyefunga amemthamini zaidi kuliko ile harufu. Kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ile harufu ya mfungaji anaiona ni kama harufu ya miski, ni kitu ambacho ni ghali sana. Ni sawa sawa, tutoe mfano, labda mtu ana mke, tujalie mtu ana mkewe na ni mjamzito. Unaweza kuona ajabu kwa mtu, mwanamke ana mimba, anaweza kuchukua yale maguo machafu ambayo yananuka jasho la mumewe, ukamwona yeye ndo anaweka puani kwake, anasema anajisikia raha kwa sababu nasikia harufu ya jasho la mume wangu. Sasa kwa mtu wa pembeni anaweza kusema wewe una kichaa labda, lakini kumbe kilichomfanya vile, kwanza wakati mwingine ni ile mimba, lakini na wakati mwingine ni penzi alilonalo yule mwanamke kwa kumpenda mumewe. Kwa na Allah subhanahu wa ta'ala anathamini harufu ya vinywa vya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa kule kufunga kwao mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hilo ni jambo la pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema. Lakini wa amma thalithatu, ama jambo la tatu ambalo pia wamepewa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakuna nyumati iliyopewa, anasema fa innal malaikata, hakika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, tastaghfiru lahum fi kulli yawmin wa laila, malaika wanawatakia msamaha, wanawaombea radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila siku inayopita na kila usiku unaopita, yani kila mchana na kila usiku, kwa maana ya masaa 24 malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanatuombea radhi.
Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya yale ambayo sisi tulimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miezi iliyopita, na hata ikitokezea ndani ya Ramadhani umekosea kama mwanadamu, pia wako malaika wanatuombea radhi. Na hapa wewe unaweza kujipa matumaini pia, kwa sababu malaika ndio viumbe ambao tunaambiwa la yaasuna Allah, hawajapatapo kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kama hawajapatapo kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapopeleka maombi yao, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala maombi hayo atayapokea. Hili ni jambo la tatu pia ambalo tunalipata sisi kama ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale unapoingia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia wa amma rabi'atu, ama jambo la nne pia ambalo linapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kupewa sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema fa inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya'muru jannatahu, anaiamrisha pepo yake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu laha, anaiambia pepo hiyo, tazayyani wastaidi, jipambe wewe pepo na jiandae wewe pepo, liibadi, kwa ajili ya waja wangu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala yeye tayari ameshaziumba pepo kama alivyoziumba, lakini unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, ile pepo hupewa amendment nyingine kabisa, yani tuseme inaboreshwa au inatengenezwa upya, yani inatiwa vitu vingine vya ziada kwa sababu tu umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kuna watu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaoadhimisha kwa kufunga huo mwezi. Kwa Mtume anatuambia, huiambia Mwenyezi Mungu pepo, tazayani wastaidi liibadi, jipambe na jiandae kwa ajili ya waja wangu, yani waja wa Mtume, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao wanafunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Akasema pia wal khamisa, na jambo la tano ambalo pia lapatikana katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani ambao tumepewa sisi tu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema fa idha kana akhiru lailatin, basi pale utakapokuwa ule usiku wa mwisho wa Ramadhani, kwa maana kesho yake tunaingia Idi, ndio Ramadhani tunaimaliza, anasema ghufira lahum, Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe wale watu wa ummati Muhammadin kwa madhambi ambayo walioyafanya. Katika hii hadithi, katika riwaya nyingine wanasema kwamba alikuwepo bwana mmoja akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahiya lailatul qadri? Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, huo ndio huo usiku wa Lailatul Qadri? Yani huo usiku wa mwisho wa Ramadhani ambao Allah anatangaza msamaha wake kwa waja wake, kwamba huo ndio usiku wa Lailatul Qadri? Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la, hapana, huo sio usiku wa Lailatul Qadri. Alam tara ila al-ummali, anamwambia Mtume yule bwana, je, wewe hujawaona vibarua watu ambao wamealikwa kazi kufanya kazi hivi? Idha amilu, pale ambapo wao wanafanya kazi zao. Ay, alam tara ila al-ummali, je hujawaona vibarua? Ya'maluna, sio idha amilu, ya'maluna, wanapofanya zile kazi zao. Fa idha faraghu, wakimaliza, wufu ujurahum, wanalipwa ujira wao. Yani Mtume swalla sallam akatoa mfano kama vile mtu kaajiri watu, labda tuseme wamjengee nyumba yake hivi, wakimaliza ile kazi, bila shaka si unaona fundi anapewa yake, kibarua anapewa yake. Basi na Allah subhanahu wa ta'ala tunapoimaliza ile Ramadhani kuifunga, mwisho Allah hutangaza msamaha wake kwa watu walioifunga kweli ile Ramadhani, kwamba amewasamehe madhambi yao na atawaingiza katika rahma zake. Sasa ukiyatazama haya tu mambo matano, yako mengi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, lakini ukiyatazama haya matano tu Allah subhanahu wa ta'ala ambao ameyaandaa kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yatakupa picha na mawazo na fikra, useme kweli tunapaswa tujiandae vizuri kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani ili tukazipate hizi tunu na faida ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa haya machache ni waombe ndugu zangu Waislamu tukayafanyie kazi au tuzifanyie kazi na saha hizi, mimi na nyinyi, na insha Allah Allah atujalie miongoni mwa wale ambao wanaosikia ya khairi wakayafuata na wanapokatazwa maasi wakaweza kuyawacha. Ala hadha alqadri yaqifu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.